Kwa majina naitwa Jackson Nchimbi, ni kocha wa Suma JKT FC Iringa.
Mmeshinda mchezo wa leo, mnasonga mbele kwenye hatua ya mashindano haya. Ni nini ambacho kilikuwa kama motivation kwenu kwenye mchezo wa leo?
Sisi malengo yetu ilikuwa ni kufika katika hatua ambayo inastahili ya 50 bora. Kwa hiyo na tunaendelea, tumecheza mechi mpaka sasa hivi tatu na zote tumefanikiwa kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupata matokeo.
Unadhani maandalizi yenu yamefanikiwa kwa kiasi gani hadi kushinda mchezo wa leo?
Maandalizi sisi ni kawaida yetu ni kujiandaa. Kila mchezo lazima tujiandae, lazima tupambane na ndio kinachotupa matokeo kila siku.
Kwa namna mlivyocheza, kwa maana kipindi cha kwanza mmetoka sare bila kufungana, kipindi cha pili pia mmepata bao dakika ya jioni. Unadhani ni nini ambacho unaenda kuboresha zaidi kuhusu kwenye safu ya ushambuliaji?
Natakiwa kuongeza umakini kwa vijana ambao wanawacheza nafasi za mbele, bado wameonyesha hawako makini sana kupata zile nafasi zilizopatikana na kuzitumia.
Na unawazungumziaje wapinzani wako ambao umecheza nao leo?
Wapinzani kiukweli walikuja vizuri, walijipanga, walikuja vizuri, wamecheza mpira mzuri, lakini ndio hivyo, sisi tumeweza kuwawini, kosa walilofanya tumewaadhibu.
Kwa kiujumla, michuano hii ya Vunja Bei toka inaanza hadi inafikia hatua hii ambayo nyinyi mpo, unadhani ni kwa kiasi gani ambavyo imekuwa na mvuto?
Imekuwa na mvuto mkubwa kwa sababu timu zilikuwa nyingi. Mpaka sasa hivi kufikia sasa hivi timu zimebaki chache ambazo ndio zinaendelea kuchakatwa. Kwa hiyo basi tunashukuru Mungu, sisi bado tunaendelea kwenye ile namba ambayo wao wanaitaka. Basi ishara ikijaliwa twende kwenye 50 bora.
Unadhani ni kipi ambacho unaenda kukiandaa kuelekea mechi ambayo unaenda kucheza mbele? Kwa maana bado hamjafikia ile hatua ya 50 bora, kuna mechi nyingine ambayo unaenda kucheza mbele.
Ni kweli tuna mchezo Alhamisi na tumejipanga kushinda kwa sababu malengo yetu ni kuingia 50 bora.
Shukrani.
Asante sana.